Kuna shida gani kati ya Gaucho na Babu Owino? Wewe kama mtu mwenye tunaona uko close na Babu Owino.
Bwana, unaona mtu kama Gaucho na discuss Gaucho au na how can I discuss Gaucho? Who is Gaucho? Gaucho ako na wivu. Gaucho ako na roho mbaya. Roho mbaya na wivu. O, hizo vitu ukimix, hana wisdom, hana knowledge. Hana wisdom, hana knowledge. Na ako na roho mbaya na ako na wivu. Gaucho hata sikudanganyi, hata mzee ya kijiji hapa Nairobi hawezi kuwa. Hawezi kuwa, hawezi kuwa because ukifanya vitu zingine mbaya mbaya na Mungu amekusaidia, wacha kutaja. Mara anasema yeye alikuwa mwizi. Wewe mwenyewe hata kama ulikuwa mwizi, aende afanye ushuhuda kwa kanisa. Kwa kanisa ndio watu wanafanyanga ushuhuda. Gaucho, aende useme ulikuwa mwizi kwa kanisa huko apate maneno ya Yesu Kristo akwe hata mzee nini, mzee ya kanisa. Si ati kila saa nilikuwa natembea na bunduki. Wangapi wanatembea na bunduki na walipata maneno ya Yesu Kristo na wamenyamaza? Gaucho anachukia Babu Owino. Na yeye ni mzee kuliko Babu Owino. Yeye saa hii angeingia kwa hii timu Sifuna, timu Babu Owino. So that wasukume watu waendelee. Lakini yeye mwenyewe Gaucho hana asante.
Straight nikiwa hapa pande ya Bunge la Mwananchi Jacaranda, nimepatana na memba mkubwa, sijui kama ako na cheo atatuambia. Anaitwa Kennedy Songa Songa. Ni aje brother?
Niko poa. Niko fiti kabisa.
Naona shughuli za siasa zimekuwa mob man, hupatikani.
Kabisa, hiyo ndiyo kazi yetu. Na sasa masaa siasa iko juu, sisi pia tunavuna because hiyo ndio kazi tunafanya.
Okay. Sahii kuna hii joto ya siasa mazee.
Kabisa.
Lakini first of all nyinyi hapa unajua Jacaranda ndo inakuanga inajulikana sana kwa bunge zote za mwananchi.
Kabisa.
Jacaranda inajulikana kwa nini? Unadhani kwa nini Jacaranda iko famous kushinda zingine?
Jacaranda iko famous because most of people from Jacaranda wako na stand, wako na msimamo. For example, Nuru Okanga, Kenya mzima, dunia mzima anajua Nuru Okanga na msimamo yake. Tuko na mimi pia Kedi Songa Songa. Alafu Jacaranda we have democracy. Jacaranda kuna wale watu wana support two term. Two term hiyo it means ukisupport two term una support William Ruto. We have people like Omos One Hour. We have Mjukuu wa Bunduki. We have so many people akina Nywele Sauce. Then we have people wana support one term. One term sasa hiyo ni Ruto must go. Utapata kama Kedi Songa Songa, Nuru Okanga, Jasuba. Sasa na Jacaranda pia tulianza siasa kitambo. Sasa watu wengi wana follow Jacaranda. So hiyo ndio reason why watu wanasema siasa ya Jacaranda ni tamu, na hata most of people wanatamani kufika waone Jacaranda iko wapi na wale watu wanaoga Jacaranda ni akina nani. Sasa most of people from Jacaranda pia hawana matusi, hata kama matusi iko, but siasa ni tamu Jacaranda. Hiyo ndio reason why hata we mwenyewe umekuja kunioji. Bila Jacaranda ungekuja, ungenijua.
Mazee kuna time nyinyi wote mnaongea sauti moja. Kila mtu Jacaranda alikuwa anaongea sauti moja. Time za Azimio, time za ODM, lakini siku hizi tunaona kuna pande pande, kuna vile umesema tu kuna watu wa one term, watu wa two term. Hiyo sauti yenye sahii imegawanyika inawaweka position gani nyinyi wote?
Hiyo sawa, sisi tunapiga siasa.
Hakuna ile clash, beef
Tukishapiga siasa tunajuana. Lakini in the field of politics ndiye kuna kila mtu ako na mrengo yake, side yake.
gani? Lakini before that tumeona kuna shida gani kati ya Gaucho na Babu Owino? Wewe kama mtu mwenye tunaona uko close na Babu Owino.
Bwana, unaona mtu kama Gaucho na discuss Gaucho au na how can I discuss Gaucho? Who is Gaucho? Gaucho ako na wivu. Gaucho ako na roho mbaya. Roho mbaya na wivu. O, hizo vitu ukimix, hana wisdom, hana knowledge. Hana wisdom, hana knowledge. Na ako na roho mbaya na ako na wivu. Sasa hizi vitu ni mtu mmoja ndiye ako nayo. Huyu ni binadamu kweli? Yeye ndugu yangu, let me tell you one thing. Ukiona ndugu yako amekushinda mahali, kubali huyu mtu amekushinda, afike point B, enda na yeye. Collaborate so that unaweza kuwa unaweza fanya na yeye kazi. Gaucho anachukia Babu Owino. Na yeye ni mzee kuliko Babu Owino. Gaucho anachukia Sifuna.
Na yeye ni mzee kuliko Sifuna. Hata kama hao ni my age mate, my age set. Yeye saa hii angeingia kwa hii team Sifuna, team Babu Owino. So that wasukume watu waendelee. Lakini yeye mwenyewe Gaucho hana asante. Gaucho hapa pale pale tu. Gaucho karibu watu walishikwa na Babu. Babu huyu ndiye alimsaidia. Leo hii anakuja anatusi Babu kila saa. Umejua uwezi uza ng'ombe na unarudi na punda kwa boma. Unanipata? Punda hata kitu ikikufa huwezi kula nyama yake na ngozi yake utumie. Gaucho ni kama punda. Hatuwezi uza ng'ombe na tununue punda. Gaucho ni punda na siogopi kusema. Wale ni watu ukipea pesa na kusupport. Akupea pesa na kusupport. Sometimes naangalia tu wengi watu wakimfanyia interview nasema huyu jamani mtu aina gani? Mtu tumepigwa naye hapa. Ni Jaluo anachukia Jaluo mwenzake, Gaucho. Gaucho. Ai bwana, alafu to make it worse, Gaucho hata sikudanganyi, hata msee ya kijiji hapa Nairobi hawezi kuwa. Hawezi kuwa because ukifanya vitu zingine mbaya mbaya na Mungu amekusaidia, wacha kutaja. Mara anasema yeye alikuwa mwizi. Wewe mwenyewe hata kama ulikuwa mwizi, aende afanye ushuhuda kwa kanisa. Kwa kanisa ndio watu wanafanyanga ushuhuda. Gaucho ende useme ulikuwa mwizi kwa kanisa huko apate maneno ya Yesu Kristo akwe hata mzee nini, mzee ya kanisa. Si ati kila saa nilikuwa natembea na bunduki. Wangapi wanatembea na bunduki na walipata maneno ya Yesu Kristo na wamenyamaza? Mara anataka kuua Babu. Unataka kuua mtu si relative yako. Mbona unataka kuua Babu? Yeye atabaki akiua Babu. Nani yeye atabaki hapa kwa hii dunia. So mambo ya kudiscuss Gaucho mimi sitaki. Sometimes ananishinda na pesa lakini nimemshinda na thinking capacity yangu. Iko juu kuliko ya Gaucho ndugu yangu. Anaweza kunishinda na pesa, I know. But najua safari but kwa hii siasa kuwa na msimamo. Asikuwa yeye mara Raymond Omolo ni mbaya, mara nani. Sasa yeye anataka nani? Hadi saa hii ukikosa, sasa saa hii Gaucho ni kama Babu alimnyang'anya bibi. Sijawahi ona mtu fala kama Gaucho. Huyo ni mtu takataka, sijawahi ona Jaluo kama huyo.
Pole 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 pole.
Hata Musa amemshinda by far. Sijawahi ona Musa akiongea ujinga kama though Musa anasema tutamu yake. Na sijawahi sikia Musa akiongea ujinga kama Gaucho. Hata akitusi leader kutoka Luoland. Sijawahi sikia. Anaongeanga tu, lakini you just go to clips of Musa. Hautapata ujinga kama za Gaucho.
Okay. Tumalize. Linda Mwananchi, Ramadhani iko karibu kuisha.
Next week.
Okay. Najua mnaenda Mombasa after Ramadan.
Exactly.
From there inasemekana hamtakikani Nyanza, Luo Nyanza. Itakuwaje after Mombasa, where next and plans ni gani?
Nikuulize swali. Kuna mtu anaweza kukataza kwenda kwa kwenu? Sasa nimeshajibu hiyo swali. Babu ni Mjaluo, kuzaliwa Kondele. Kwani kuna mtu anaweza kataza Babu kwenda Kondele, kwenda Kisumu? Kwani Gladys Wanga yeye ndiye Mjaluo? Mimi ni Mjaluo natoka Migori na tutaenda. Kwani Nyanza si part of Kenya? What is democracy? Bwana, tuko na right ya kwenda Nyanza, tutaenda. Wacha, just leave people like Ochilo Ayacko. Wale ni failure. Alianza kukua MP 1997. 1997 ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi 1997?
Sikuwa.
Au kwa hii dunia? Na Ochilo alikuwa MP leo hii hata kuna kitu ameshafanya. Ulisikia vile maji inaua watu Migori. Daraja sasa wameweka lock. Ati somebody like Ochilo Ayacko ndiye anakuja kumwambia Babu, kumwambia Sifuna ati hataki kutuona huko. Na Masaa alikuwa MP, Babu bado alikuwa ananyonya. Masaa alikuwa MP, Sifuna alikuwa primary. Masaa alikuwa MP, si kwa hata kwa hii dunia. Leo hii baada ya kwa hii dunia anaongea ati sitaki kuona mtu Migori. Tutakuja by force, by fire. Ochilo Ayacko, tutakuja upende usipende. Migori si kwake. Gladys Wanga tutaenda Nyanza. Kwani who is Gladys Wanga? Mwanamke mama, tutakuja Nyanza. Wakituua, well and good. Mimi kini songa songa, I'm coming from Migori. Babu Owino anatoka Siaya, Sifuna anatoka Western, Orengo anatoka Siaya, Osotsi anatoka Western. Kibagendi ni Western. Are you getting me? From Kisumu hadi Western ni pesa ngapi? Unasenda mguu. From Migori From Nairobi to Western ni expensive. Kweli ama si kweli? From Nairobi to Nyanza ni expensive. Kweli ama si kweli? Sasa tukienda kama timu wananchi, Linda Wananchi, na tuende na tuuawe huko Kisumu. Well and good. Hakuna gharama wataenda. Ukweli ama si kweli? Watachukua Babu wampeleke Siaya na mguu. Wachukue Kennedy Songa Songa wampeleke Migori na mguu. Wachukue James Orengo waweke kwa nyumba yake na mguu. Wachukue nani Sifuna waweke nani wapeleke kwao Busia na pikipiki. Wachukue Sossion wapeleke huko Kakamega na mguu. Sasa tumemaliza kazi. Sisi ni wale watatuua kama soja Meshach, Shadrach na Abednego, na tumeuawa nyumbani, kwani mbaya? Tukienda na tuuawe huko, kwani mbaya?
Lakini
Na I'm telling the truth, hakuna mtu hata atatupiga mawe.
nadhani ni threats tu.
Ni threats tu.
Sidhani kama kuna
Wana watu hiyo ni timu tumbo. Timu tumbo, timu ana development, timu apendra. Yaani timu mimi najipenda. Timu wana hata hakuna kitu wako nayo. Timu ng'au.
Condition gani mmewekea Babu na Sifuna wakifanya hiyo mistake nyinyi kwisha, yani nyinyi hamwa support tena?
Malipo ni hapa hapa.
Just one condition.
Malipo ni hapa hapa. Kuna vitu zingine ukiniuliza siwezi jibu hapa. Siwezi jibu hapa, wataona tu. Na sisi tumeweka Mungu mbele na Wakenya wanafuata Mungu. Sisi tuko sawa. Wanawake wanatupenda. Au ndio wanapiga kura. Nataka kumwambia vijana wa Kenya, chukueni kura. Pigeni kura. Ruto anabomoa nyumba. Saa hii anabomoa nyumba za watu mbaya sana. Hapa town anabomoa manyumba. Na I'm telling the truth, siku ya judgment inakuja. Judgment inakuja. Imeandikwa tu kwa Biblia, kuna siku mtu Mungu ataleta adui yako kwa mkono yako so that you can be able to mfanyie judgment. Unaona? Adui ya Wakenya ni William Ruto. Mungu atatuletea hivi mwezi wa 8 tarehe 10 2027, Mungu atatuletea Ruto hivi kwa mkono. Tutabomoa na kura. Unaona sasa anabomoa nyumba. Sisi tutabomoa Ruto na kura.
Ya mwisho kabisa, Linda Mwananchi, watu wanasema ni moto ya gazeti. Uko na message gani kuwajibu watu wanasema hii ni moto ya gazeti?
Hata Yesu alipingwa kwao. Wacha wapinge Babu na Sifuna. Walianza kusema last week, bado tunaendelea. Wacha waongee, wana ajenda. Hiyo watu watutam, wa vijana watutam ndio wanasemanga hivyo. Hao kuna nduthi au wezi wanaibanga tu vitu hata wana agenda. Mtu ameweka mweno zake iko na silver. Ndugu yangu, wacha tuanze hivi. Hata mtoto hawezi tembea na siku moja. Hata bibi ukimpea mimba kuna process, process, process mpaka ile siku anazaa. Huyu ni mtoto. Na huyu mtoto ameanza class 1 na umejua hajafanya class 4. Amezaliwa na huyu mtu amekuja tu ako sawa. Unaona vile mtu amekonda. Hana nywele because of Sifuna. Hana nywele because of Babu Owino. Hana nywele because of Oburu Odinga. Na si not Oburu Odinga, because of nani? Orengo. Hana nywele because of Osotsi. Na sasa tukiproceed hata atatembea. Ruto amekonda. Ruto amekonda hata sasa amerudi tena kwa nini? Kwa fundi yake. Ruto amekonda. The more Sifuna anakaza, the more anakata weight. The more Babu Owino anakaza, ndugu yangu, ni kubaya.
Asante Songa Songa.
Ni kubaya.
Asante sana. Thank you for your time mazee.
Asante ba.
Piga siasa zako. Mi napenda siasa zako kwa sababu hauwekangi matusi sana.
Matusi. Matusi tuwezi apply because there is no need kutusi Ruto. Ruto ako na familia, ako na vijana, kuna wengine wamesina na umri, kuna kijana anaweza kuwa rika yangu, mtu kama George anaweza kuwa rika ama ule msichana yake, because Ruto pia is a Kenyan citizen na ako na wazazi. Sasa there is no need kutusi Ruto. Hii ni siasa.
Siasa tu politics.
Hata yeye mwenyewe anajua hii ni nini? Ni siasa.
Ni siasa.
There is no need kutusi Oburu. Oburu pia tuko naye kwa hii field. There is no need kutusi hata Sifuna nani. Au watu tunapiga siasa, sera na tunaendelea.
Okay. Thank you Songa Songa kutoka Migori County.
Asante pamoja. Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward, Kamgundo location, one term, one term siku zote na Babu Owino na Sifuna.